Ah. Haya, haina shida, sawa. Haya. Unajua alonipigia simu hapa ni nani?
Mjulie wapi?
Profesa Bwashishi. Sijui kama utakuwa unamkumbuka siku ile alikuja hapa.
Bwashishi, Bwashishi. Wewe atoka nje siku ile.
Eh, alikuja alishika simu nyingi nyingi.
Au nakumbuka. Anasemaje?
Ameniambia kuna kazi imepatikana Dar es Salaam, nitakiwa niende nikaifanye.
Uende da.
Ndio, saa na mimi nilichowaza mdogo wangu ni kwamba niende Dar es Salaam nikafanye kazi, maana ameniambia mshahara kwa mwezi ni 500,000. So nataka niende nikafanye kazi miezi 3 nipate 1,500,000. Nikishaipata hiyo hela nataka nirudi nyumbani huku nianze kufanya biashara, niachane na hizi kazi. Na kifupi ambacho kinanichanganya, nahitaji niolewe na Majiwe.
Unataka kuolewa na Majiwe?
Ndio.
Eh, dadangu, unataka kuingia kwenye ndoa sasa?
Ndio, kwa sababu Majiwe ameonyesha roho ya tofauti, yani yupo tofauti na wanaume wengine. Kifupi ameonyesha kunijali sana.
Kushauri kuacha hiyo kazi kweli? Wewe na Majiwe, kisa Majiwe kazi unaacha.
Najua wewe unasema nisiache kazi kwa ajili watu wakija hapa wakinipa hela na wewe unapata hela. So mdogo wangu usiwaze. Mimi hata nikiacha kazi, lakini swala la kukupatia wewe hela sitoacha, si nitakuwa nafanya kazi.
Ah, sawa, kwa sababu wewe ni mtu mzima, siwezi nikakupangia wewe ni dadangu. Sawa, ukiamua sawa ni wewe.
Oh, sasa nakuomba basi nenda ukaniitie Majiwe, si unajua kesho naondoka. Kaniitie Majiwe.
Kamweshe Majiwe.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu umesema, mimi nitasema hiyo kwa sababu tunazingatia.
Ndio, wai basi kaniitie Majiwe.
Haya ndo maisha yetu kila siku, mimi na sister hatuna hata ndugu, teti yalo alishakufa. Mjini sina ishu, hata shule sikusoma, mtendo ananiita buyu mala cha pombe fala. Sister mdangaji, yondo kazi anayofanya, analeta washikaji homu hata kiwe mchana. Alishavunja ndoa za watu, hajali hata peku hapa kikubwa kesho.
Ah, mdogo wangu safari njema.
Dada, mimi naenda.
Ah, msalimie mama.
Haya dada, bye.
Ah, bye.
Yano maisha dada wezi yabadilisha dada dada mpaka wamembadili jina
Dada mdangaji, dada mdangaji.
Eti umeniita?
Amekuita kweli kwa unafikiri mimi mwongo? Eh, mimi mwongo eh?
Okay, sawa, nimekuja.
Majiwe. Mimi nimekuita hapa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi nimekubali kuolewa na wewe Majiwe.
Ha. Umekubali?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na wewe.
Oh, Mungu we.
Dada.
Eh.
Mimi ndani.
Na sawa, nenda ndani.
Ndio.
Ndiyo. Majiwe. Mimi nimekuita hapa kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Ee Mungu. Nimefurahi sana.
Ndio, na kwa nini unajua nimekubali kuolewa na wewe? Kwa sababu wewe Majiwe umeonyesha kuwa tofauti na wanaume wengine. Yaani ulikuwa unanijali. Yaani umenifanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe vimefanya niamini kwamba wewe unanipenda. Na kingine nimekuita hapa, nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi nasafiri. Kwa hiyo naomba univumilie kwa muda ambao nitakuwa nimesafiri. Alafu nikirudi mimi nitaolewa na wewe. Nipo tayari kuolewa na wewe, ila unisubiri nikirudi.
Sawa, mimi nitakusubiri muda wote.
Ah, basi sawa.
Mpaka utakaporudi.
Na nashukuru kwa kunielewa.
Sawa, na mimi nashukuru pia kunikubalia ombi langu.
Ah, sawa.
Nakupenda sana mimi. Sina chaguo tofauti na wewe.
Na mimi nakupenda Majiwe.
Ah, nafurahi kusikia hivyo.
Nishanogewa na penzi lako nalopewa nawe my love.
Pendo wako koloboi inaumulika hata kwenye upepo mkali unaimilia uzimi. Hakika baby wangu we mzuri, kuanzia sura mpaka tabia, kwako nimenasa switi na kamkam hata nikiwa far away. Love you too sinyorita, moyoti kwako medondoka. Tambua ukiniacha leo ama kesho, ujue mwenzako nitaishi kwa mateso. Tambua wewe kwangu ndo special na sio mitumba ya Kalume. Tambua ukiniacha leo kesho.
Sema sikusema. Anilisema sikusema. Onilisema sikusema. Anilisema sikusema. Blaza, na taarifa hizi hapa. Leo Love kakubali nimuoe.
Ulizani hizo taarifa ndazifurahia? Msimamo wangu uko pale pale. Achana na yule mwanamke.
Haya ndo maisha dada, wezi yabadilisha dada dada, mpaka wamembadili jina dada mdangaji, dada mdangaji, dada.
Dada, wewe unaondoka sasa hivi sasa. Kama hela hapo nitoe kabisa, kuta mzigo wangu umeisha.
Hapa nisiwe muongo, hela mimi sina, na nauli tu. Nikifika nitakutumia kwenye simu, au sio?
Basi naomba ufanye kweli, maana nitabaki kinyonge bila huu mzigo na leo.
Nimewahi kukufelisha mimi na wewe tena.
Hapa nakukubali dada.
Haya, twende, mimi niwahi.
Sawa, twende.
Haya ndo maisha yetu kila siku, mimi na sister hatuna hata ndugu, teti yalo alishakufa. Mjini sina ishu, hata shule sikusoma, mtani wananiita buyu mala cha pombe fala. Sister mdangaji, yondo kazi anayofanya, analeta washikaji homu hata kiwa mchana. Alishavunja ndoa za watu, hajali hata peku hapa kiku.
Haipatikani. Nakuomba mara moja.
Niambie mke wangu.
Nimeongea na mama akaniambia mdogo wangu hajafika mpaka sasa hivi nyumbani. Kumbuka alishaondoka hapa tangu jana.
Lakini yule ni mtu mzima, kwenda atakuwa kwenye harakati zake huko.
Usichukulie mambo rahisi rahisi mume wangu.
Sawa, ngoja niangalie cha kufanya mke wangu.
Sawa.
Habari ya saizi?
Salama, niambie.
Amani. Naomba mpigie dadako niongee naye.
Dada toka atoke, leo ni siku ya pili kwenye simu hapatikani.
Kwani aliaga anaenda wapi?
Anapotoka hapa aliaga kwamba naenda Dar ampata kazi. Ko sijajua kama alienda Dar au la.
Sawa. Basi akipatikana mwambie nilikuwa namsalimia sana. Sawa. Mimi niende.
Dada dada, paka wamembadili jina dada mdangaji. Haya ndo maisha dada, wezi yabadilisha dada dada, paka wamembadili jina dada mdangaji.